Hapana, mimi situmii madawa ya kulevya, sijawahi toka nimezaliwa.
Na hujawahi kutumia?
Ingawaje katika Narcotic Anonymous, haya mambo ya NA kutoka Marekani, katika zile sheria zao 12 wanakwambia hata pombe ni madawa ya kulevya.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia nchi, kwa mfano kuvuta sigara na kunywa bia vinaisaidia Tanzania kwa kipato kikubwa.
Mtazamaji wa Global TV Online, leo Global TV tumetoka Sinza Mori mpaka Tabata Ugombolwa. Tumekuja kupiga stori mbili tatu na mama yake Daz Baba ambaye anaitwa Mama Nyika. Hii ni kutokana na interview ambayo Daz Baba aliifanya pale studio Sinza Mori kwenye kipindi cha Mapito, akizungumzia maisha yake kiujumla na kusema kwa sasa hivi yeye ni rubani na akiwa anasomea YouTube na kashamaliza mafunzo ya rubani na anasomea ufundi wa kutengeneza ndege. Sasa leo tupo na mama yake Daz hapa, atatueleza mawili matatu kutokana na tetesi ambazo zinatokea na tunazisikia mtaani kwamba wengine wanasema Daz ni mlevi sana, wengine wanasema Daz anatumia madawa, wengine wanasema Daz anavuta bangi, lakini mama yake mzazi na Daz huyu hapa atatueleza hizi tetesi zina ukweli wowote. Habari yako mama?
Salama, habari ya asubuhi.
Salama. Shikamoo.
Marahaba.
Mama Nyika, na kuna tetesi zipo mtaani, kama wakati nafungua kipindi umesikia hapo, watu wengi wamekuwa wakimzungumzia Daz tofauti sana. Wanasema Daz ni mlevi, Daz anatumia madawa, Daz anavuta bangi. Kwa upande wako kama mama, unaweza ukalizungumziaje?
Kwa upande wa Daz, kwa watu wa mazungumzo ya watu, Daz ni kweli anakunywa, lakini si anavuta bangi na si mlevi ule wa kuletwa na watu hapa nyumbani. Anakunywa, anakuja mwenyewe na si mgomvi, ila anahakikisha kwamba kunywa kwa pombe anakunywa, lakini sio bangi wala sio kulewa kwa kuvutwa na watu kuletwa hapa nyumbani.
Na madawa hatumii?
Dawa hatumii kwa kweli, dawa hatumii. Sijui, naweza nikakaa na mama kwamba hatumii, na kwa sababu ni vijana wanatembea, ukute pengine huku kwenye magrupu yao wakatumia, sina uhakika, lakini sijawahi kumwona atumia dawa ya kulevya isipokuwa pombe. Pombe kweli anakunywa.
Mara nyingi unajua mama, kama mimi nilivyopata hizi tetesi na wewe kama mzazi utakuwa labda unazipata. Mimi nafikiri ushawahi kusikia labda kwa watu wakikwambia, wakikuuliza, lakini ukiwa kama mzazi unakataa, lakini ushawahi kujaribu labda kufuatilia hizi tetesi kama zina ukweli wowote?
Tetesi ninazofuatilia ni kwamba Daz anakunywa pombe, lakini si bangi, si vuta pombe nani eti dawa ya kulevya, hapana. Ila kunywa anakunywa. Kunywa hata mwenyewe naweka kweli anakunywa, lakini si awe madawa ya kulevya, sina uhakika. Lakini hata wenzie ukiona kusema jamani, Daz ni pombe tu, lakini sio madawa ya kulevya.
Una kumbukumbu gani wakati kipindi hicho Daz anaanza mziki wa Daz Nundaz kwenye grupu lake pale? Wale wenzie wako wapi?
Siwajui kwa sababu kwa mara ya mwisho nakumbuka Daz alipoanza mziki na akajua kwamba mwanangu ni mwanamuziki, tuliitwa pale Diamond alipokuwa anafungua mziki. Nilienda na kakake anaitwa Richard Mwanyika, ndio nilipojua kwamba mwanangu ni mwanamuziki. Lakini kusema kwamba niwe ni kumbukumbu nyingine sina, hiyo ndio nakumbuka kwamba Daz kabla babaka hajafariki alizindua mziki wake pale Diamond, na nilienda mimi na kakake anaitwa Richard Mwanyika, ndio ninapokuwa na kumbukumbu.
Na baada ya hapo ulishawahi kumuuliza Daz Nundaz wako wapi au labda kwa nini haimbi tena?
Kuto kuimba kwake nikafikiri labda hizo pombe tu zimemchanganya anashindwa kuimba, lakini sikutegemea kwamba labda kuna hayo mambo ya kuvuta nani unga, sijajua. Lakini ninachokumbuka kwamba labda tu ni pombe tu zimemchanganya. Namna nyingine sina kumbukumbu.
Mzazi, ukiwa kama mzazi nafikiri ulikuwa upo karibu sana na mtoto wako kuanzia kwenye mziki mpaka umeweza kwenda Diamond kumsupport kwenye kuzindua mziki wake. Baada ya hapo ulijaribu kukaa na mtoto labda kumwambia unajua ukiwa mwanamuziki kuna vitu vingi sana vinatokea, ajiepushe navyo?
Nilimwambia na nilikuwa najua kwamba ameshajiepusha navyo.
Lakini sasa sijui amekaaje mwenyewe, labda anyway kwenye makundi na walioanzisha na wenzio huwezi kujua wao na wao wenzio walikaa nao vipi. Lakini mimi nishamwambia kwamba mwanangu, kama umeanza mambo ya muziki na umekatisha shule, basi huu muziki ukae nao vizuri ili uweze kuendesha maisha yako ya hapo baadaye. Natamani aendelee na muziki na awe na maendeleo, lakini asiwe kama alivyo sasa. Alivyo sasa mpaka sisi mwenyewe naumia, lakini basi tu ni mzazi unafanyaje? Lakini natamani sana kwenye kipaji, yeye kweli Daz ana kipaji cha uimbaji, lakini angetulia, na akitulia akirudi kwenye muziki wake anakuwa na kipaji kizuri tu. Lakini makundi, grupu nadhani ndio limemharibia.
Kumekuwa kuna sintofahamu sana ya kuhusiana na afya ya Daz kubadilika. Kuanzia watu wanasema toka ameanza kufuga rasta afya yake imedhoofu sana. Ukiwa kama mzazi umeiona hii?
Kama mzazi Daz kwa kweli ulaji kwake ni shida. Akisha kunywa kula kwake ni shida. Hii na mimi nakubali mpaka mwenyewe nafika mahali nasema mwanangu napika chakula namwekea hapo ndani, akifika pengine akaamka asubuhi akikuta mezani hajakila. Daz ni pombe, akisha kunywa, unajua mtu mlevi ukishakunywa bwana kula chakula ni shida. Hii ni kudhoofika kwa Daz ni kutokula.
Mama Nyika, umekuwa ni mama ambaye mara nyingi Daz akifanya interview lazima akusifie sana. Nampenda sana mamangu, nampenda sana mamangu. Unaweza ukazungumzia labda Daz amesoma elimu yake mpaka kufikia kidato gani au labda ngazi gani, ili katika yoyote ambaye anataka kumsaidia aweze kufahamu anamsaidiaje?
Daz amesoma form 6 kamaliza Makongo. Kasoma mpaka form 6 Makongo kamaliza. Sasa ni yeye mwenyewe namna gani, kwa sababu elimu anayo. Ni yeye mwenyewe ajipange kwamba maisha yangu sasa kama niliteleza basi nijipange kama alivyojipanga kwamba anataka kusomea mambo ya ndege. Basi akazane, pengine huku Mungu ndivyo alimuelekeza kwamba katika maisha yako wewe, maisha yako unataka uishi maisha ya namna hii. Uwe rubani. Haya, tunamshukuru, tumuomba Mungu amsaidie ili afikishe malengo yake hayo yaliyopanga. Kama ni rubani, kama ni ufundi huo aumalize, afikishe malengo yake yaliyopanga. Kwamba mimi nataka kuwa rubani, nataka kuwa fundi wa rubani. Haya, tunamshukuru Mungu amuongoze. Maana sisi ni binadamu, ni mapito, tunamwombea tu. Sala zetu zimfikie, Mungu amsaidie.
Mama, umesema kwamba Daz ni mlevi. Daz ana marafiki labda makundi kundi hivi.
Makundi kundi mamangu siwezi kukataa kwa sababu ni kijana anatembea, siwezi kubisha kwamba ana makundi au la. Makundi lazima atakuwa nayo kwa sababu ni vijana hawa wanatembea mitaani, wanakutana makundi mbalimbali ambayo na mimi siyajui. Lakini wale makundi zake, marafiki zake wanakuja hapa nyumbani, huwa nao nawaambia jamani, jaribuni kuondokana na mambo ya kunywa kunywa pombe ovyo, mtafute namna ya kuishi. Nyinyi sasa mnaenda kuwa watu wazima, mtaishije? Huwa nakaa na vijana marafiki zake wanaokuja nao nyumbani nawaambia. Sasa ni namna gani yeye mwenyewe kunisikiliza, mama amesema hivi, nifanye nini, nitekeleze lipi, ni yeye.
Kuna tetesi wanasema Daz alishawahi kukaa sober house. Hiyo ushawahi kupata taarifa?
Sijajua, sina uhakika.
Daz baada ya kutoka huko alikokuwa anaishi hapa alikuja kuishi kwa sasa hivi ana muda gani? Wanasema kwamba kuna kipindi alikuwa akai hapa nyumbani.
Kipindi anaanza muziki wake alikuwa yuko Sinza wakati anaanza muziki wake, lakini toka amefariki babake amefariki 2009. Baada ya hapo ninaye hapa nyumbani, hajatoka. Ninaye hapa nyumbani mpaka sasa.
Kwa hiyo unasema kwamba hajawahi kwenda kuishi sober house.
Sijajua alipokuwa naishi huko, sasa siwezi kutetea, siwezi kujua alipoenda kuishi huko, kama alienda huko mimi sijajua mamangu.
Sawa mama, lakini ukiwa kama mzazi umesema kwamba unatamani Daz, ushawahi kukaa na mtoto wako ukaongea naye kwamba hizi pombe apunguze, umri wake umeenda, atafute cha kufanya? Na we kama mzazi anavyokunywa pombe vile uwaga unajisikiaje?
Nimeshamshauri sana, nimeshakaa naye sana, akasema mama napunguza. Ukitoka kumwambia hivyo anaweza kakaa wiki moja asinywe. Lakini wiki ya pili huyu akanywa. Najua kwamba mwanangu amenielewa, amepunguza. Lakini siku wiki ya pili huyu ameshakunywa. Unafanyaje? Na akitoka hapa anatoka mzima, akirudi amerudi amechoka, utafanyaje? Utamfuata mguu kwa mguu kwa anakokwenda kwa wenzie?
Sio kitu rahisi.
Wito wako kwa mashabiki wa Daz ambao wanamwangalia Daz kama kioo cha jamii, ungependa labda apate support gani ili aweze kuendesha maisha yake?
Kama wana uwezo kumsaidia wamsaidie. Na tunavyomwambia kama mzazi kwamba mwanangu punguza hiki, anisikilize, kwa sababu mimi ni Mungu wa pili duniani. Kuna Mungu yule anayemuongoza, lakini mimi ni Mungu wa pili. Mama kama mama najua Daz nimemleaje mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo naomba tu kama kuna watu wa kumpa msaada wampe, kama naye mwenyewe anatusikiliza ninavyosema mamake anisikilize, aweze kuendesha maisha yake, kwa sababu anapokwenda sasa anaenda utu uzima, sio mtoto mdogo huyu tena kwamba ananipeleka tena shule. Hapana, huyu anaenda utu uzima, apunguze tu maisha yake, yani awe na atambue kwamba sasa mimi naenda utu uzima, maisha ya ujana sasa yapunguze, akabiliane na hali ya maisha ambayo yanamkimbiza yeye mbele yake sasa.
Sawa mama, unaweza ukataja namba yako ya simu labda kama kuna mtu atataka kumsupport Daz aweze kukutafuta wewe ili muweze kuongea.
Sawa, naweza kumtajia ni 0754 27 13 91.
Jina litatokea nani?
Inatokea Marcela Celestine Nyika.
Sawa mama. Mtazamaji wa Global TV, huyu ndio mama yake na Daz Baba, anaitwa Mama Nyika kutoka huku Tabata Ugombolwa. Lakini leo tutapiga story tofauti pia, tutaongea na baadhi ya rafiki wa Daz, watuambie wao kwa upande wao wanamzungumziaje Daz.
Mimi ni jirani yake na Daz, naitwa Yahya. Tunafanyaga harakati za music, lakini mimi sio sana. Kwa kumjua Daz, kusema kweli, labda tutakapoachana, lakini muda mwingi tunapokuwa na Daz tunaongelea mambo ya muziki, mara nyingine namsindikiza studio. Yaani sijawahi kuona kibaya kwake kwa kweli. Kwa mimi yani sijawahi kukiona. Na muda mwingi niko naye, kama leo tuko naye Daz toka asubuhi. Ina maana kwamba angekuwa mtu mwingine anafanya mambo ya ajabu sijui nini, labda sijui pombe, sasa hivi asingekuwa pale. Yaani mngemkuta tayari kashalewa, lakini mpaka sasa hivi mtu yuko sober. Sidhani kama hivyo. Labda tutakapoachana usiku, maana yake si unajua. Labda watu wengi mambo yao usiku kalewa, sijajua, lakini kwa mimi ninavyomjua, kuna siku nilimuulizaga Daz, na yeye mwenyewe alinithibitishia. Kaambia Daz uvuti? Nikamwambia mimi bangi sivuti. Aliniambia kabisa, na mimi nilimuuliza makusudi kwa sababu kabla hata kumjua Daz nilianza kusikiliza stori zake, yani watu wanavyomzungumzia. Kwa hiyo nilipopata ile opportunity ya kujuana naye, ikabidi nimuulize. Alinikataa, na kusema ukweli toka nianze kuongozana naye sijawahi kumwona Daz akivuta bangi au unga, sijawahi kiukweli.
Kama kawaida bado nipo nasoma, kwa sababu ada zenyewe nalipiwa tu na watu kama wanaonisaidia kutoka nchi zingine. Kwa hiyo nasoma online na mziki bado nafanya, naimba na bado kuna nyimbo mpya, na sasa hivi nafanya video ya nyimbo ambayo nasema kwa nini ubake, kuzuia matendo ya ubakaji, na director wangu ni Fundikira. Kwa hiyo hizi story zingine za watu wengine wasionijua zinakuwa kama zinatatanisha, kwa sababu hata unywaji wa pombe tuseme 75% nimepunguza, tofauti na nikiwa stressed babangu alivyofariki. Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa nakunywa kweli kweli, lakini kwa sasa najitambua vizuri na hizo stress zimeisha, na ninafanya music na nahitaji mashow, show kubwa kama zinatokea, hata Global wanaandaa show, nilikuwa nahitaji na mimi na perform, kupewa nafasi, kwa sababu kama mtu ampe nafasi ukamsingizia kitu ambacho hafanyi, inakuwa sio nzuri katika kuendeleza kitu au kwenye jamii.
Mtazamaji wa Global TV Online, kwa kutokana na tetesi ambazo zilitokea baada ya ile interview ya Daz iliyofanyika tarehe 27, tumemsikia mama yake akizungumza hapa akiwa kama mzazi, lakini tumesikia marafiki wa Daz wakizungumza na Daz mwenyewe akizungumza kuhusiana na maisha yake. Kikubwa ni kumsupport Daz kuweza kufanya biashara kama anavyosema, ili aweze kuendesha maisha yake na kuweza kumsaidia mzazi wake. Sisi hatuna la zaidi ya kusema tunawakaribisha wote ambao ni mafans, wadau, mashabiki, wale watu ambao wanampenda Daz, Daz Baba, Daz Mwalimu, waweze kumsupport kupitia namba ya mama yake hapo, itapita kwenye Kwenye interview ili Dazi aweze kuendeleza maisha yake. Mimi naitwa Zaliam Adam, nyuma ya kamera ninaye partner wangu Moteo.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.